Naam, mtazamaji wa TV Mtaani, na hii ni habari na matukio. Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2004, siku hii ya Jumamosi inakuwa ni siku ya Madaraka Day, siku ambayo inasherekewa kila tarehe 1 ya mwezi wa 6 kila mwaka. Na kwa kaunti yetu hii ya Taita Taveta inafanyika leo hapa Mwatate, shule ya msingi Mwatate, na kutakuwepo na viongozi mbalimbali. Siku ya leo tutapata kusikia hotuba ya gavana wetu, tutapata kusikia kauli mbalimbali za viongozi, hali kadhalika tutapata kusikia hotuba ya rais wa nchi hii ambaye si mwingine bali ni William Samoei Ruto. Ongozana na mimi mwanzo mpaka mwisho ukajionee tukio hili la leo. Asanteni sana, na mimi ni mtangazaji wako Ibrahim Ali Salim almaarufu Sama Kenya.
Mimi siku ya leo ninafurahi sana sisi kama vijana kuhusishwa siku ya leo. Jambo langu ni moja, suala la muguka. Viongozi wetu, mnapoendeleza hii conversation na mambo na muguka, sisi kama vijana ndio inatuadhiri zaidi, na tuko na program mingi sana ambazo tunazifanya pale mashinani. Wakati mtaanza hizi conversation, tusiachwe nyuma, maanake sisi ndio tunafinywa na kiatu, tunajua ni wapi kinatubana. Asanteni.
Kitu ya pili, ningependa kuzungumzia kuhusu kaunti yetu. Kuna Youth Welfare and Empowerment Act ambayo imekuwa in place for the last 2 years, lakini hatujaona kama inakuwa implemented. Kaunti yetu inalilia sana, haswa vijana. Kama inawezekana, naona hapa tuko na deputy governor wetu, tuko na speaker wa county assembly, tuko na CCO wetu wa vijana. Tunaomba kama inawezekana iweze kuharakishwa ili iweze kufanya kazi, ili vijana wajue masuala yao ya katika hali iliyo sawa.
Nasikia kina baba siku hizi wanapigwa na kina mama, kina mama wanapigwa na kina baba, kina mama wanaua kina baba, kina baba wanaua kina mama. Yanaendelea hayaendelei? Na sasa kama tutakomesha hiyo, lazima kila mtu arudi kwa Biblia ajue kazi yake ni nini. Hiyo job description ilipewa na Mungu. Mwanamume awe head, mwanamke awe msaidizi. Na hakuna discussion about that.
Mimi kwa sababu hawa wananchi naenda na huwa naonana nao kila mara, sitaongea mengi. Lengo kubwa ambalo tumeanzisha zoezi ya kuzunguka kila sehemu kwamba mwananchi ajue kwamba usalama unaanza na yeye. Na nimezunguka kila mahali na nimeona hata kuna mahali kuna achievement tumezipata. Ukienda kulikuwa very worse sehemu za Mwakitau na Mwashuma, na kuna sehemu zingine tayari watu tayari wameweza kujielewa usalama unatokana na wao. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mambo mengi, nataka nimshukuru pia mbunge wa Mwatate, amesaidia pia na ameniambia kwamba nimewa-update kila mahali nikienda, namshukuru sana. Nataka mshukuru pia Madam DCC wetu pamoja na ACC wetu Wesema, hao watu pamoja na OCPD. Na nimewashukuru sana, nikienda kwa mikutano pia wananiitia askari, tunafanya kazi pamoja kama kulingana na curriculum ya community policing, lazima tuwe na network moja. Kwa sababu nyinyi wananchi tutakuwa na nyinyi, sitaongea mengi. Mungu awabariki.
Kwa hivyo ninaomba county government pamoja na serikali tushirikiane, tutawezaje kusaidia watu wetu tuhifadhi chakula. Saa hii tulipanda chakula, mahindi mengi yako shambani yanakauka, hatujui kesho itakuwa namna gani. Kwa hivyo tunaomba tuhifadhi chakula, na kile ambacho tumekihifadhi tumeona kuwa kuna wadudu wengi sana ambao wanakula hiyo chakula. Kuna wadudu wanaitwa Scania ambao wanaharibu sana mahindi ambayo tumehifadhi. Kwa hivyo ninaomba tuweke dawa kwa chakula ama tuweke kwa magunia yale ambayo yanahifadhi bila kushambuliwa na wadudu.
Kabisa tumesema muguka hatuitaki. Coast Province tumekataa. So kitu ambacho tunasema ni kwamba jamani, viongozi wetu wa Taita Taveta County msitulete down. Kama mtaenda nyinyi peke yenu kwa president, president hatawaheshimu. Atasema tu ile mambo ilikuwa ni mambo tuliongea, lakini rudini tutatengeneza. Lakini mkienda kama delegate lazima mtapewa heshima yenu. Kwa hivyo kitu ambacho tunasema ni kwamba Taita Taveta County tuko na bahati, maana tuko na viongozi wengine ambao hawajulikani kama kina Mzee Mwasi, lakini tunaitwa katika mkutano mkubwa mkubwa, na tukienda huko tunawakilisha Taita Taveta County. Hivi nimekuja hapa Nimeambia naenda Nakuru jamani, naenda kuwakilisha Taita Taveta County, na sina yule ambaye sijaenda kwa kiongozi yote kumwomba tikiti, bali naenda kuwakilisha Taita Taveta County, na Taita Taveta County yale ambayo amekataliwa naenda kuyakataa. Kwa hivyo naomba na nyinyi pia viongozi wetu muwe na heshima na wazee. Huwa nashangaa sana wakati president anakuja hapa Taita Taveta County, alafu mnawekea wazee ukuta, tena ule ukuta mnaupaka grisi, wazee hawezi kumwona president, wakaongea mambo ya Taita.
Mwenyewe. Namba 2 ni kwa kwamba kile ambacho mheshimiwa Awela wengine ambao wamesema kuhusu muguka, kwa kweli kabisa tunaomba viongozi wetu tuweze kushikana mikono. Hii muguka inachangia mambo mengi sana. Namba 1 ni kwa kwamba hii muguka kwa sasa hivi ukiangalia tunaowazika mazishi kwa wiki tunaenda watu wengi ndio wanakufa, lakini wanaozaliwa ukienda hospitali unakuta ni wachache sana. Sasa ni vipi unajiuliza, mbona wachache wa kuzaliwa na wakufa ndio wengi? Lakini ukiangalia sana ni kwa kwamba vijana wetu hapa majukumu yamekuwa haba, na kwa sababu hiyo ndio maana tunapata wachache wa kuzaliwa na wanaokufa ni wengi. Tukiendelea hivyo kwa takwimu ambaye zipo sasa hivi, ile swala la kuweza kuunganishwa kama Taita Taveta tunaweza unganishwa na kaunti zingine kwa sababu ya sisi kutojiangalia vizuri.
Ikiwa wazazi tuweze kutunza watoto wetu. Kuna mambo mengi mabaya ambayo yanaendelea sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya, kutia ndani na Taita Taveta. Kwa hivyo tutunze watoto wetu ili wasipatwe na madhara. Ukiwa wewe ni mzazi, ni vizuri uweze kujua mtoto wako yuko wapi, anafanya nini na yuko na nani, pamoja na mahitaji ya watoto ambao tunayajua vizuri: elimu, chakula, mavazi. Tukiwa wazazi, hilo ni jukumu letu la kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mahitaji yao. Tunajua maisha ni magumu, hali ni ngumu, lakini hatuna njia ya kukwepa jukumu letu. Acha tujikaze, tufanye bidii ili tuweze kulea watoto wetu ili wawe na msingi mzuri, ili kesho pia waweze kuwa na maisha mazuri.
Kwa majina naitwa Masi Maneno, mimi niko katika idara ya vitambulisho na niko na machache ya kuongea, mabadiliko machache yaliyotokea katika idara ya kitambulisho. Maneno ya vetting kwa maeneo ya border areas kama hapa Taita Taveta yameondolewa kuanzia mwezi uliopita. Makofi kwa hiyo, ama iko makofi? Kwa sababu tumekuwa wananchi wa Mwatate tukilalamika sana maneno ya vetting, wanaona kuna maonevu. President wetu akaondoa hayo maneno. Kwa hivyo kuanzia Mei tarehe 1 tumekuwa hatuna vetting. So mtoto akifikisha miaka 18 anakuja kwa ofisi na stakabadhi zinazohitajika. Tuna chief ama assistant chief anamtambua. Pia mzazi anakuja naye, anaandamana naye akiwa ameandikiwa barua na chief kama amemtambua yeye ni mwenyeji wa eneo lile alinalokaa. Kisha sisi tunamwandikisha.
Na furaha kutangaza kwamba kuanzia Tuesday wiki ijayo tutakuwa tunasikiza malalamiko katika eneo la usajili linalojulikana kama Ronge Juu. Hivyo basi wale wote ambao walikuwa wamewasilisha malalamiko yao ambayo yanaitwa kwa kimombo objection. Objection ndio hatua ya mwisho ili vyeti viweze kutolewa. So tunapozungumza hivi, kuna wageni ambao tunawatarajia kutokea Tuesday na kuna wale ambao tumeweza kuwafikia kwa njia ya simu, wale ambao hatujawafikia nawaomba mnaweza kuwasiliana nasi. Hata hivyo ni jukumu letu kuwafikia na tutafanya kila tuwezalo ili tuweze kuwafikia.
Na hili liendee maafisa wetu wa usalama. Unaposhuku mtu ama unaposhuku sharobaro, tafadhali peleka ripoti kwa idara husika. Na ombi langu kwa idara husika, Madam DCC, Madam CC, mnapopewa ripoti, ombi langu kubwa, mlinde mwenye anatoa ripoti.
Na zaidi ya kumlinda, hakikisha ripoti yenye mmepatiwa imefanyiwa kazi. Sharobaro akishukiwa, akiletwa kwenu, achukuliwe, ahojiwe, hapana kumwacha tu hivyo. Na nashukuru kwa uongozi wa Madam DCC tukishirikiana na OCPD wetu kwa mikakati ambayo tumeweka na vijana wetu wa bodaboda. Na ningeomba wananchi ambao mko hapo, najua bodaboda wengine ni ndugu zenu, ni watoto wenu, ni waume zenu. Tafadhali jioni wakirudi, naomba mueleze kwamba uongozi wa bodaboda ukishirikiana na sekta za kiusalama, kuna mikakati tumepanga kwa minajili ya usalama wetu sisi wana bodaboda.
Sitaki kusema mengi, lakini ningetaja machache. Nimesikia kiongozi wa vijana akikataa mambo ya muguka. Nimesikia watoto wakikataa, wakwaya wakiongea mabaya juu ya muguka. Hata wengine wakasema nyumba inanuka, hata nikashuku hiyo nyumba, hicho kiatu kilikuwa kinanuka cha jamaa wa muguka. Kwa sababu kila muguka mambo yako yote unasahau kila kitu. Kwa hivyo mimi naungana na wazee na kila mtu kusema kwamba huu muguka haufai. Sisi tumepoteza watu. Kama kwa familia yako hujapoteza mtu, ndio maana unaweza kuunga mkono muguka. Muguka na mihadarati haina tofauti, yote ni gora moja. Mimi nangojea bunge, tunangojea gavana akisukuma huo mswada kwetu, inakuwa sheria mara moja, na sisi tuungane na wengine wa pwani kukataa muguka.
Jambo lile Mheshimiwa Haika amesema, ameniambia watu wakusanyike kwa yale magroups vile tunafanya, waendelee kuapply tenti na viti na waendelee kuapply mambo ya table banking, ili ikifika mwezi wa 7 pesa ya serikali ikiingia, kila mtu yule ambaye ameapply basi na yeye afikiwe na huo mgao. Kwa hivyo vijana wengi wa Taita Taveta hasa wa Mwatate tumewapoteza na pasha. Naomba security waendelee na hayo mambo ya pasha, tusikimbilie mgoka peke yake, tuache pasha. Vijana wanameza pombe ovyo ovyo. Hata ukitoka ukifika hapa Jombo utaona watoto ni kama vijana wameharibika kabisa. Kwa hivyo tupigane na hizo hali zote zenye vijana wetu wanapotea.
Kwanza tuendelee kwa enzi hawa wazee wetu ambao walijitoa mwanga, wakamwaga damu, wakapigana vita, ili basi mimi na wewe tukaweze kukumbuka siku hiyo na kuisherekea siku kama hii ya leo hapa. Upendo mkubwa walioonyesha, wengine kupoteza maisha yao kwa sababu yangu, kwa sababu yako, ili ukaishi vile unavyoishi. Na nashukuru mwingine alisema hapa, nafikiri ni chair wa county wa Chamber of Commerce, akasema ya kwamba wakati unafanya jambo, fanya jambo ukiangalia yule ambaye atakuja akurithi. Maana kama hawa wazee wetu hawangefanya hivyo, basi leo hatungekuwa hapa tukisherehekea. Kwa hivyo ni siku ya maana sana kwa Mkenya yote. Kama kiongozi wenu niko nyuma kabisa ya gavana wetu, ili tukaweze kuhakikisha kwamba tumekataa mogoka kabisa kabisa. Mengine kuhusiana na mihadarati mingine tumejaribu, nashukuru security team wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ya kwamba pombe haramu zimepungua, lakini hazijaisha. Mengine ambayo nitaongea ni kuhusiana na maendeleo yetu. Tumepata pesa ya kuanza project. Kwa hivyo as from next week, tafadhali tutaanza kutangaza ile projects ambazo tutakuwa tunazifanya kwa sub county yote. Tuko na shule tunataka kujenga ghorofa moja hapa Kitivo. Kwa hivyo Kitivo shule yenu hivi tutaianza as from baada ya wiki mbili, tutatangaza tena wiki ijayo, ili basi tuweze kusaidia watoto wetu, maana kuna congestion kubwa sana pale.
Ujuzi wa kidijitali, ujuzi wa madini, uchumi samawati, ubunifu, ujenzi na ushonaji wa mavazi. Kwa ushirikiano na shirika la World Vision tumeweza kujenga na kufungua rasmi madarasa 6 ya chekechea katika kaunti ndogo ya Taveta. Wananchi wenzangu, ni wazi ya kwamba walimu ni nguzo muhimu katika sekta ya elimu na kwa kuweka msingi thabiti katika maisha ya baadaye ya watoto wetu. Kwa kujali maslahi ya walimu na kama njia ya kuwashukuru kwa kazi yao muhimu, walimu wote sasa wamewekwa katika mpango wa uajiri wa kudumu, yani permanent and pensionable. Na katika kitengo cha afya tumerudisha uhusiano wetu na mashirika ya KEMSA na METS baada ya kulipa deni la zaidi ya milioni 100 tulilolirithi kutoka kwa serikali tangulizi. Hali hii imetuwezesha kuanza tena kupata madawa na vifaa vya huduma za afya. Changamoto iliyoko sasa ni kwamba serikali ya kitaifa imechelewesha kutuma migao ya kaunti, hivyo basi kutatiza na kuchelewesha kupata madawa na vifaa vya afya kutoka kwa KEMSA na METS tulivyopatana nao. Serikali yangu imewezesha kuongeza vifaa vingine vinne vya usafishaji damu, yani renal dialysis machines, na kwa ushirikiano na wafadhili tumeweza kujenga kliniki ya kuhudumia wagonjwa wa ukimwi na kifua kikuu.
Katika maadhimisho haya tunaadhimisha ufanisi wa kipekee wa ukombozi, ushindi wa wanaume kwa wanawake hodari waliojitoa mhanga kwa sababu ya uhuru, uhuru na haki, thibitisho la kanuni na maadili ambayo yaliwapa motisha watu wa Kenya kusimama pamoja, kupinga udhalimu na kushirikiana kunyakua uhuru ili kujenga taifa kulingana na ari yao. Sababu za kuadhimisha siku hii ni kwamba ari iliyowachochea mashujaa wetu miongo 6 iliyopita sio tu iko hai, bali pia ni mwale unaochochea nafsi na akili zetu, nia na dharura, na kumulika njia ya kila mmoja wetu kufuatilia ufanisi wa jamii, familia na taifa letu, wa kushirikisha maendeleo na usalama. Vile vile nchi yetu inaendelea kuwa na uchumi wenye mabadiliko ya kipekee na demokrasia ambayo inalinda uhuru na kuzingatia maslahi ya wananchi wakiwa ndio waanzilishi na wanaonufaika na masuala ya taifa. Nakili kila information ya yule ambaye anakuja kufanya kazi ama yule anaingia kwa shamba yako, yule anaingia kwa ranchi yenu. Na hiyo ratiba lazima muweke na mkuje mshare na sisi watu wa security, na muhakikishe kama mtu anasema analeta ng'ombe 100, iwe ng'ombe 100. Asiwe kama ni broker akishaingiza anafanya mambo yake, anarudi kufanya biashara yake, alafu baadaye inatuletea conflict katika kaunti yetu ama katika sehemu yetu. So tutaangalia vitengo karibu vyote. Hivi tumeangaza bodaboda na ranchi ambayo tutakaa chini na viongozi tutengeneze mkakati sawa sawa with the leadership and all the stakeholders and the critical players and actors and management ya hizi ranches. Tuko na case kotini, County Commissioner amestakiwa kufunga baa zile hazikuwa na leseni bora. Amestakiwa kufungwa sababu tumemwaga nini? Pombe haramu. Tumestakiwa hapa court kwamba tumefanya nini? Tumeshika watu wa pasha, tumeingiza manyani. Tuko pamoja? Hatutafanya nini? Haturudi nyuma. Hatutaki boma zetu ziathiriwe vile vimeathirika leo. Tutakuwa tunashare na nyinyi contacts, sababu tunataka kujua ni wapi. Tunataka kusikia pombe haramu imeisha, yale mahali ambayo inauzwa pombe ile imepitishwa na sheria, pia inafuatilia masaa zile wameambiwa wauze, na wanafuatilia hiyo sheria mpaka kwa nini?
Kwa ile kipenge cha mwisho cha hiyo sheria. Kwa hivyo tutashirikiana pamoja hapo.